Mtazamaji, karibu katika YouTube channel yetu. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, basi unapaswa kusubscribe YouTube channel yetu kwa kubofya alama ya kengele, lakini pia unaweza ukalike na kucomment. Hii leo na kusogezea moja kwa moja taarifa kutoka kwa kiongozi wa ngazi za juu wa chama cha ACT Wazalendo. Hapa namzungumzia Zitto Zuberi Kabwe. Amesema kuwa wakati anaendelea na kampeni zake mkoani Mtwara, alifuatwa na mwanamke mmoja ambaye alimuuliza kama hawaoni haja ya wao kusimamisha mgombea mmoja, kitendo ambacho anadai kilimpa uchungu. Zitto ameandika hayo hii leo Septemba 22 mwaka 2020 kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter na kuongeza kuwa kitendo hicho kilimfikirisha na kuona kwamba Watanzania wanayo kiu ya kupata mabadiliko. Na nukuu, "Nimezunguka nchi yetu na kuona hisia za Watanzania. Juzi Mtwara mjini alinifuata mama mtu mzima sana na kuniambia, mwanangu, mmeshindwa kukubaliana mgombea mmoja, tafadhali mwanangu jitahidini. Nilipata uchungu sana moyoni. Watanzania wanataka mabadiliko, tunawapa," ameandika Zitto Zuberi Kabwe. Ikumbukwe kuwa awali chama hicho kilimsimamisha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na mwanachama wa zamani wa CCM ambaye amehamia chama hicho siku za hivi karibuni, Bernard Camillus Membe, kuwa mgombea wa urais kupitia chama hicho, ambapo siku ya jana Septemba 21 mwaka 2020 ACT Wazalendo kupitia mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni mgombea wa urais Tanzania Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad walitangaza kumuunga mkono mgombea wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tundu Antiphas Mughwai Lissu. Mimi ni Ismail Kawambwa, nikukumbushe tu ili uweze kupata taarifa zetu mapema zaidi, basi unapaswa usubscribe YouTube channel yetu kwa kubofya alama ya kengele, lakini pia unaweza ukalike na kucomment.